Hii maneno hii mahali itakuwa mzuri. So mimi nataka niwashukuru kwa sababu I think we are doing well. We want to stand with you. Nataka niwahakikishia kwamba hamtaachwa nyuma. Rais William Ruto amenituma hapa na wale viongozi umeona hapa, akiwemo wabunge wa Ukambani hapa na wale viongozi wengine, na ameniambia niwasalamie. Sijui kama mmepokea salamu ya rais. Mmepokea salamu ya rais? Na ameniambia niwaambie ya kwamba wale hapa Kitui ambao mlimpigia kura, anasema asanteni sana, Mungu awabariki, na hiyo kura yenu atafanya bidii kuhakikisha hiyo kura yenu imeleta manufaa kwa watu wa Kitui hapa. Na wale hawakumpigia siku ile ingine, pia amenituma kwenu. Niwaambie vile amesema. Niwaambie vile amesema. Wale hawakupiga, amesema ile siku 2022 hamkumpigia, hiyo ilikuwa haki yenu. Hakuna makosa mlifanya. Lakini anaomba huko mbele mkumbuke. Hiyo ni sawa, si sawa? Kwa sababu kuna watu walikuwa hapa na siasa ya upuzi, siasa ya kurudisha watu nyuma. Ati kama hukupigia Rais Ruto kura, hiyo sehemu isauliwe na serikali ya Kenya. Si nyinyi mnalipa kodi jameni? Mnalipa kodi na mko na haki ya kusaidiwa na serikali iliyo mamlakani, kwa sababu mwenye alipata ndiye rais wa sisi zote. Ule mwingine hakupata, angojee labda siku nyingine atapata. Lakini kwa sasa tuko na kiongozi moja, na huyo kiongozi ni wa Kenya nzima. So rais amesema thank you wale walimpigia, anaomba mpigie huko mbele, na anasema hiyo kura mlimpigia haitapotea, ataifanyisha kazi ndio watu wa Kitui na Kenya nzima waone maendeleo ya utawala wake. Na wale hawakupiga kura kwake siku ile, anaheshimu, hiyo ni haki yako. Labda siku ile ingine hakuomba sana vizuri, hakukaa na sisi hapa vizuri. So safari hii atafanya bidii. Ndio ikifika huko mbele, mi naona tutasafiri safari moja this time round. Mimi nikipima naona ni mzuri. Si mbele iko sawa jameni? Wangapi wanasema mbele iko sawa jameni? Bora tuendanishe tu vizuri. Hiyo lelo tutafute stima, tutafute soko, tutafute mambo ya nzoo na ndhoko, tutengeneze. Hiyo ingine itakuwa rahisi. Na mnajua ya kwamba siku ya Mashujaa 20th October, sherehe ya kitaifa itakuwa hapa Kitui. Na already stadium ya Kitui hapa Ithookwe imeanza kujengwa, itakuwa kama Kasarani. Contractor ameshafika hapo. Mimi next month nakuja kuangalia, kuinspect mahali hiyo kazi imefika. Ile Ithookwe inajengwa upya 700 million shillings ambayo serikali itatumia. Hiyo facility itatumika Mashujaa Day, lakini hiyo ni mali ya watu ya Kitui. Na vile inajengwa ni watoto wa hapo watajenga hapa. Na sio stadium peke yake, tunajenga mpaka ile airstrip ilikuwa imeharibika ya Ithookwe. Another 150 million itawekwa hapo. Na pia Kitui Town tutatengeneza rami zote. Kitui Town itakuwa kama city. Kwa sababu national celebration itakuwa pale. Lakini baada ya national celebration, hiyo mabarabara, hiyo stadium, hiyo airstrip itabaki hapa, ni mali ya watu wa Kitui. Na vijana wengi wataajiriwa pale. So wenzetu, msidanganywe, msipotoshwe na mambo kidogo. Wacha tukae na mambo ya kazi, mambo ya wananchi, mambo ya kuleta siasa ya kugawanya watu. Tafadhali tunaomba wenzetu tusiende hiyo barabara. Mwisho nasema ya kwamba wenzangu hapa wameongea mambo ya juzi ambayo yalifanyika katika taifa la Kenya, na tunalaani vikali wale wote wanasiasa na watu wengine ambao walichochea wahuni na wakora kwenda kuiba mali ya umma, kuvamia vituo vya polisi, kuiba bunduki Na kuhatarisha usalama wa taifa letu la Kenya. Wale ambao ni vijana hawaelewi, waulize ndugu zao wakubwa kidogo na wazazi wao. Kuna siku kumekuwa na majaribio ya mapinduzi katika Kenya mwaka wa 1982. Na hiyo jaribio la mapinduzi ilichukua masaa 8 peke yake, 8 hours, ndio jeshi la Kenya likakomesha ile jaribio ya mapinduzi. Lakini ile hasara, vifo, maafa, wizi, ile uchungu watu wa Kenya walisikia kwa hiyo masaa 8 mpaka leo, wale ambao wako na umri kidogo wanakumbuka, it was a terrible day in our country's history. Kweli si kweli? Hiyo masaa kidogo ilitusumbua, sababu walianza asubuhi, lakini by saa 8, saa 9 jeshi ilikuwa imekomesha hiyo shida. But it was terrible. Tarehe mosi August 1982. 2007 kukakuwa na machafuko mengine ya kisiasa. Tukatofautiana kwa sababu ya mambo ya kura, na mnajua Mheshimiwa Kalonzo siku hiyo alisaidia kuleta mambo ya masikizano wakati walishikana na mzee Mwai Kibaki hayati. Lakini hiyo 2007, kwa hiyo kama siku kidogo, tarehe 29 usiku, tarehe 30, tarehe 1, tarehe 2 Januari 2008, siku kidogo, ile hasara tuliingia, maafa na vifo, mpaka leo tumeona hatari ya vita na machafuko. Juzi mumeona yale yametendeka. Kuna watu walichochea vijana, na vijana wetu walikuwa na mambo mazuri walikuwa wanasema. Walikuwa wanaongea na watu ambao wako serikalini kama mimi. Wanasema hawataki pesa ya umma kuibiwa. Wanasema wangetaka tufanye mabadiliko vile tunahusiana na wananchi, tuheshimu wananchi, tuwe na utawala bora, tuheshimu haki za kibinadamu. Na hayo mambo ni mambo mazuri, hayo ndiyo mambo yanajenga taifa. Lakini pale katika ile mada ya vijana, wakora, wahuni, wakiwemo wanasiasa wakaingilia pale, wakachukua ile mada wakaigeuza ikawa ni siku ya maafa, vifo, kuhatarisha maisha na mali ya wananchi. Mliona ule uharibifu ambayo ilifanyika juzi. Wasichana, kina mama wakabakwa, mali ya watu ambao hawana hatia ikashambuliwa, ikaporwa mchana kutwa, usiku kuchwa. Polisi wetu wanajaribu kwa sababu walikuwa wamewekwa hofu. Oh, wachaneni na watu wafanye mambo yao. Watu wako na uhuru ya kufanya kila kitu. Lakini sasa umeingia duka ya mtu, umechukua vitu zake, umebaka mama ama msichana, Umeingia police station, umechukua bunduki na risasi. Si hiyo ni mapinduzi jameni? Ama kuna kitu kingine hapo? Kuna mambo ya haki ya binadamu hapo, sijui haki na demokrasia hapo. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba serikali ya Kenya inaheshimu uhuru wa wananchi kuandamana na kujieleza, na wananchi wako na uhuru wa kutofautiana na serikali na kuwa na maoni badala na kusema hawapendi mambo mengine ambayo tunafanya. Lakini hakuna mtu ako na ruhusa ya kujaribu mapinduzi ama kujaribu kuhujumu usalama na udhabiti wa taifa la Kenya, kwa sababu tumekuwa hapo mbeleni 1982, tumekuwa karibu hapo 2007, na haiwezekani Kenya Kila saa Mungu akitupatia nafasi ya kusoma somo, hatusomi lile somo, tunangojea tunakuwa na kisa kama kile tena. Na kwa niaba ya serikali nataka niwahakikishia kwamba sisi tutaheshimu kama serikali uhuru wa wananchi na tutaingilia uhuru wa wananchi, uhuru wa vyombo vya habari, lakini vile vile tutalinda usalama na udhabiti wa taifa, na hatutakubali tena hatari kama ile tumekuwa naye juzi ya wananchi kuwekwa hofu iendelee tena. Will not allow anybody to attack a security facility, to steal guns and get away with it in the name of democracy and human rights and freedom. Na mimi nataka niseme, sisi hatujasema watu wasiandamane kama wanataka kuandamana, kwa sababu katiba imewapatia hiyo haki. Lakini vile vile katiba imepatia serikali jukumu ya kulinda usalama na udhabiti wa taifa. Sababu hii mwenendo, wakimaliza kuattack police station wataanza kwenda kutafutana na jeshi yetu. That's where we are going. And that's how a country sinks into chaos. Just like a joke. Na wale wanasiasa wanafanya hili jambo liwe la mzaa. Niliona wengine wanaongea hapo na kiburi,